Mfahamu Jean Lafitte, raia wa Ufaransa ambaye alikuwa mvamizi wa meli baharini nchini Hispania. Kutokana na uhalifu wake mwaka 1800, gavana wa Hispania alitangaza kutoa dau la dola za Kimarekani 500 kwa mtu ambaye atamkamata Lafitte. Lakini cha ajabu, naye pia akatangaza kutoa dau la dola 5,000 za Kimarekani kwa mtu ambaye atamkamata gavana. Ikabidi mpango wa gavana ufe. Jean Lafitte takriban 1780 hadi 1820 hivi before ya Kristo alikuwa kiongozi wa maharamia na watu binafsi wa Ufaransa na Marekani ambaye alikamata meli za wafanyabiashara za majimbo mbalimbali katika ghuba ya Mexico kuanzia 1810 hadi 1820. Lafitte alithibitisha kuwa mshirika muhimu sana kwa Amerika katika vita vya 1812 na vya 1815 vya New Orleans, akimsaidia General Andrew Jackson kushinda dhidi ya Waingereza. Lafitte alipewa msamaha rasmi na rais wa Marekani kwa shukrani kwa ushiriki wake muhimu sana katika vita vilivyoendelea na Uingereza na Hispania. Lakini karibuni angerejea tu katika kitabu rasmi cheusi, kurudi kwa uharamia kutoka kituo chake katika kile kilichokuwa Galveston, Texas. Lafitte alisababisha uharibifu na usafiri wa Hispania na Marekani, akijua kwamba kulipiza kisasi kungefuata hivyo karibuni. Lafitte hatimaye alisafiri kwa meli na kuondoka kutoka kwa mamlaka ya kutafuta ya Marekani hadi hatima isiyojulikana. Hadithi ya Lafitte iliwatia moyo waandishi wengi wa baadaye, wakianza labda na Lord Byron katika mwaka 1788 hadi 1824, ambaye anaweza kuwa aliweka msingi wa The Corsair juu ya Pirates Turned Patriot. Maisha ya zamani ya Lafitte. Alizaliwa 1780 huko Ufaransa, lakini ni kidogo sana inaweza kusemwa kwa hakika juu ya maisha yake ya mapema. Lazima alienda baharini kwa kuwa kufikia 1809 aliishia kufanya kazi kwa muda na kaka yake Pierre kama mhunzi, au angalau aliongoza biashara kama hiyo huko New Orleans. Kuna uwezekano kwamba ghushi na chuki zilificha shughuli za magendo za wawili hao. Wavulana wa Lafitte walizingira bidhaa za wizi na kuingiza watumwa katika jimbo la Louisiana, biashara ya utumwa ikiwa imekomeshwa rasmi na serikali ya Marekani mwaka 1807. Jean Lafitte, ingawa alikuwa na malengo makubwa zaidi kuliko hayo. Mwanahistoria Jan Rogozinski anatoa maelezo yafuatayo ya kimwili ya Lafitte. Hadi baadaye katika maisha yake alikuwa na takwimu ya kimapenzi: mrefu, mwembamba na mzuri pia, mwenye nywele nyeusi na macho. Alivutia wanawake wengi wa aristocratic. Kuanzia karibu 1810, Lafitte aliweka msingi wake kwenye ghuba ya Barataria Bay iliyoko kusini mwa New Orleans na magharibi mwa delta ya Mississippi. Mahali hapo palikuwa pazuri sana kwa kuwa msongamano wa njia za maji zenye kina kifupi na bios asili ilifanya iwe vigumu sana kwa wenye mamlaka kutafuta eneo hilo. Kwa upande mwingine, ilikuwa karibu vya kutosha na New Orleans na wafanyabiashara waliokuwa na hamu ya kupata bidhaa kwa bei nafuu. Kutoka hapo, Lafitte alipanga kundi kubwa la wasafirishaji na maharamia. Pia kulikuwa na idadi ya watu binafsi, wale ambao walifanya kama maharamia lakini dhidi ya adui maalum wa serikali au koloni fulani. Watu hawa kibinafsi walipewa barua za alama ama za magavana wa kikoloni wa Ufaransa katika Karibiani kutoka kwa mamlaka ya bandari ya Cartagena ambayo iliamua kutangaza uhuru kutoka kwa Hispania dola. Mizigo iliyochukuliwa na genge la Montreal la Lafitte ilihifadhiwa kwenye kisiwa cha Grand Terre na watumwa walioko kwenye kalamu au baracons. Bidhaa na watu waliziuzwa pia kwa wafanyabiashara walioalikwa maalum wa Louisiana na wafanyabiashara na watumwa kwenye minada ya siri. Akiongoza kundi la angalau meli 10 na bado akisaidiwa na kaka yake Pierre, Lafitte alisababisha uharibifu mkubwa sana katika ghuba ya Mexico, akisimamia kukamatwa kwa meli za wafanyabiashara za Uingereza, Marekani pamoja na Hispania. Wafanyakazi wa Lafitte walijumuisha Yanks, Kireno, Norwegians, Wafaransa, Creoles, Seminoles pamoja na Cajuns. Lafitte mwenyewe alikuwa zaidi ya meneja wa maharamia kuliko pirate mwenyewe. Hakika alipokuwa ufuoni alifurahishwa sana na wanasiasa, viongozi wa jamii pamoja na maafisa wa jamii wa majini. Alijulikana kwa kuandaa karamu na kwa tabia yake nzuri. Ustadi huu wa kushirikiana na watu wengine haukumvutia mtu fulani hivi mwenye mamlaka, na hatimaye Lafitte alikamatwa na kufunguliwa mashtaka mwaka 1812. Lakini baada ya kuachiliwa kwa dhamana, Jean wala Pierre hawakuhudhuria kesi yao, na kufikia 1813 gavana wa Louisiana alikuwa akitoa wito kwa kukamatwa kwao mara moja na zawadi ya dola 750 za Kimarekani. Bila kupitwa, Jean Lafitte aliweka fadhila juu ya kichwa cha gavana, akawahimiza wanaume wake kumkamata afisa hao na zawadi ya dola 1500 za Kimarekani. Lafitte alisalia bila kutarajia, labda kwa sehemu kubwa kutokana na nia ya wafanyabiashara halali kufanya biashara na mkuu wa maharamia ambaye angeweza kuwapa mkondo wa kutosha bidhaa za punguzo. Aidha, mamlaka za Marekani zilishughulishwa kikamilifu na vita vya 1812 ambavyo vilikuwa Juni 1812 mpaka Februari 1815 kati ya Marekani, Hispania na Uingereza na washirika wake. Labda kwa sehemu kubwa kutokana na utayari wa wafanyabiashara halali kufanya biashara na mkuu wa maharamia ambaye angeweza kuwapa mkondo wa kutosha bidhaa za punguzo. Aidha, mamlaka za Marekani zilishughulisha kikamilifu pia vita vya 1812 kati ya Marekani, Hispania na Uingereza. Lafitte alifikiwa kwa mara ya kwanza na Waingereza ambao walitambua kwamba mtu ambaye aliongoza kundi kubwa la meli angeweza kuwa mshirika muhimu sana katika vita vyao vya Marekani. Waingereza walivutiwa sana na jinsi Lafitte aliweza kupita kwenye kizuizi chao cha Delta ya Mississippi. Mnamo Septemba 1814, Lafitte alipewa motisha mbalimbali za kujiunga na upande wa Uingereza na kuwasaidia katika shambulio lao ambalo lilipendekezwa huko New Orleans. Angepewa cheo rasmi cha jeshi la majini, yani nahodha, fidia iliyofaa ya kifedha ya dola 30,000 na msamaha kwa shughuli zake za hapo awali zisizofaa. Lafitte hakujaribiwa na badala yake alienda kwa mamlaka huko New Orleans na kuambia kile ambacho upande mwingine ulikuwa ukitoa na juu ya mashambulizi yao yaliyopangwa. Kutokuwa na mawazo na kutoona matukio yanayokaribia kutokea, mamlaka ya New Orleans haikufanya lolote kuhakikisha Lafitte na meli yake walikuwa upande wao katika lolote. Hivyo hakika gavana WCC Claiborne alifanya kinyume kabisa, na wiki mbili tu baadaye kambi ya Barataria ilishambuliwa na jeshi la wanamaji la Marekani. Idadi ya meli za kibinafsi katika bandari zilikamatwa, lakini Lafitte na wengine wote walitoroka ndani ya nchi. Kufikia 1817, Lafitte na wanaume wake 1000 washikamanifu ambao walifanya kazi kwenye meli 20 hivi walikuwa wamerudi kwenye uharamia, wakishambulia meli za wafanyabiashara za milki ya Hispania. Wakati huo mkuu wa maharamia alichagua Campeche kama msingi wake, kisiwa ambacho kingekuwa Galveston, Texas, katika eneo ambalo wakati huo ilikuwa na mkoa wa Hispania usio na utulivu na wenye migogoro mingi pia. Lafitte alichukua fursa ya siasa tete za ndani ambazo zilihusisha maslahi ya Marekani, Hispania, Texan pamoja na Mexican na kuwa gavana wa mji huo mwaka 1819. Galveston ilikuwa chaguo bora zaidi kwa kuwa ilitoa njia nyingi za maji za ndani ambazo maharamia wangeweza kuepuka meli yoyote ya majini kuchukua pia. Hamu kubwa katika pwani kuanzia 1817, Galveston ilikuwa kimbilio kuu la maharamia katika eneo hilo. Lafitte na maharamia wake walifaidika kutokana na kuuza mizigo iliyokamatwa na kusafirisha silaha pamoja na watumwa kwa magendo kwa yeyote anayetaka kununua. Lafitte kisha alisukuma bahati yake mbali sana ilipoanzia kuwashambulia wafanyabiashara wa Marekani. Mashambulizi yaliyoishia na kunyakua watumwa ilikuwa mpango mwingine kabisa wa kupata utajiri wa haraka ambao ulileta matokeo yasiyoepukika. Marekani ilitumia meli ya kivita huko Galveston ili kuchunguza ni nini hasa kilikuwa kikiendelea katika maji haya. Lakini Lafitte ambaye aliwahi kuwa mwanadiplomasia anayezungumzia fedha tu, aliweza kuepuka makubaliano hayo mnamo Novemba 1819. Gavana maharamia alimnyonga tu mmoja wa watu wake ambaye yeye alidai alikuwa kiongozi wa mashambulizi ya maharamia, na hii kwa muda ilitosheleza kila mtu. Lafitte bila kujali, yeye aliendelea na karibu na Matagoda. Mnamo 1820 timu yake ilikamata na kisha kuteka meli ya wafanyabiashara ya Amerika, akizuia ziara ya pili isiyoepukika na yenye maamuzi zaidi kutoka kwa mamlaka ya Marekani kwa mwaka 1821. Au labda moja kwa moja kwa sababu ya meli ya kivita iliyopita kisiwa hicho, Lafitte aliamua kwa busara zaidi kuchukua wafanyakazi wake bora na kuvuka upeo wa macho kwa meli moja, Pride. Kabla hajaondoka, alimchoma Galveston chini. Lafitte kisha alifuata maisha yake ya uharamia dhidi ya malengo ya Uhispania, labda kwa miaka michache zaidi, lakini hatima yake ya mwisho haijulikani. Kulikuwa na uvumi kwamba alizikwa karibu na Merida huko Mexico, ingawa huyu anaweza kuwa kaka yake. Mwisho wa ajabu wa uharamia wa Lafitte na wazo kwamba anaweza kutoroka kwa uhalifu wake mara moja ulimpeleka kwenye hadhi ya hadithi kama mmoja maharamia wakuu zaidi wa mwisho wa Amerika. Na hii ni sauti ya Tatu binti Yahya Mgonja. Nikusihi tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi na kufuatilia series nzuri ya Maji ya Shingo ambayo ina hadithi nzuri ya maisha Yenye kuelimisha, kuburudisha na kukufundisha pia vilevile.